Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Simanjiro mkoani Arusha nchini Tanzania, Christopher Ole Sendeka ameonyesha kukerwa na kauli iliyotolewa jana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa William Lukuvi, ya kuwa wabunge wengi wametajwa kuhusika na biashara haramu ya dawa za kulevya. Akiomba mwongozo wa spika leo bungeni mjini Dodoma kumtaka Mheshimiwa Lukuvi afute kauli, Mheshimiwa Sendeka amesema kauli hiyo inashusha heshima na hadhi ya bunge kwa kuwa inaonyesha wabunge hao wanaunga mkono wauza dawa za kulevya.
Nimesimama kuomba mwongozo wako kama serikali au waziri anaweza kuwataja wabunge hao kwa majina au vinginevyo afute kauli yake ili heshima ya bunge lako liweze kubaki mahali panapostahili.
Akijibu hoja hiyo, Waziri Lukuvi amesema alikuwa akilitolea ufafanuzi swala hilo la kutaja majina ya wauza dawa hizo na kusema kwamba wabunge wanahusika kwani bado serikali haina ushahidi wa kutosha.
Sasa kwa msingi huo huo nimesema hata awe nani ameandika katika hizo orodha zinazosambazwa ovyo ovyo kwenye magazeti, kwenye nini, serikali haitatangaza hata siku moja mpaka ifanye uchunguzi, ijiridhishe, na ndipo hawa watu wanaweza kwenda kwenye vyombo vya sheria.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF imeishauri serikali kubadili sheria ya manunuzi ya umma ili kuwapa kipaumbele wa Tanzania katika kufanya manunuzi, hali itakayosaidia kuwainua kiuchumi. Akiongea jijini Dar es Salaam mara baada ya mkutano wa bodi hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Reginald Mengi amesema serikali iangalie upya sheria ya manunuzi na nani apewe mkataba kununua mali za serikali.
Ni matumaini yetu kwamba sheria ya manunuzi ya umma ibadilishwe haraka iwezekanavyo ili itumike kama chombo muhimu cha kuwezesha Watanzania. Hiyo ndio njia moja ambayo tuliona kwamba iko inaweza kutumika kwa mara moja tu au haraka iwezekanavyo baada ya kubadilisha sheria ya manunuzi ya umma.
Wakati tunapozungumzia uwekezaji katika ardhi, basi uwekezaji wowote ama umilikiwe na Watanzania ama uwe na ubia wa Watanzania kisheria, ikiwezekana kikatiba.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye ameitaka serikali kusitisha utoaji wa leseni katika uuzaji wa vitalu vya gesi asilia kutokana na kutokuwepo kwa sera inayosimamia uchimbaji.
Kwa sisi tunadhani kwamba hatujachelewa kumwezesha Mtanzania. Sana sana tukiharakisha tutamnyima fursa Mtanzania kushiriki katika gesi asilia ama mali asili zingine kama alivyoelezwa na wenzangu. Sisi tunadhani ni wakati mwafaka kabisa wa serikali kukaa chini na kuifikiria sekta binafsi yake itaendelea lini na namna gani itaifanya iwe kubwa zaidi.
Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imevitaka vyombo vya utangazaji nchini Tanzania kuzingatia sheria, kanuni na masharti ya leseni zao ili kuboresha sekta ya utangazaji na kudumisha amani nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Bi Margaret Munyagi, wakati ambapo kuna changamoto katika vyombo vya habari nchini ikiwa ni pamoja na kukiuka kwa kanuni na taratibu za utangazaji.
Reporting ya sensational ile ambayo inaonekana inajaribu kuenea katika vituo, kujaribu kushabikia mambo ambayo labda wanahisi kwamba yanaweza yakatakiwa na wasikilizaji badala ya kwenda katika mambo ya msingi. Kwa hiyo ndio unakuta watu wanatoka hata nje ya mipaka.
Taaluma ni upo katika hali ya chini sana, na upo chini kwa sababu mojawapo ni kwamba watendaji wengi hawajapata mafunzo ya utangazaji, ya uandishi, na kwa hiyo tunaona ni wajibu ama ni muhimu kwa wamiliki wa vyombo hivi vya utangazaji kuzingatia kwa dhati kabisa swala zima la mafunzo kwa watendaji wao ili kuepuka kuingia katika matatizo ambayo yanajitokeza mara kwa mara.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.